Leo tunaanza training yetu kwa awamu ya mwanzo. Training tumeipanga kwa muda wa siku 10 ambazo tutatumia siku 2 kwa kila wiki. Tutatumia siku ya Ijumaa na Jumamosi kwa ajili ya kufanya training hii, na tutakwenda kwa muda wa wiki 5. Tunaanzia wiki hii, itakuwa ni wiki ya mwanzo, Jumamosi na Ijumaa na Jumamosi, na wiki inayofuata vile vile Ijumaa na Jumamosi, mpaka tutamalizia wiki zetu 5. Tunaelewa kwamba ulimwengu unabadilika in terms of science and technology. Sasa mambo mengi yanakwenda kisayansi, kidijitali. Sasa na tunaelewa sisi kama OCGS, dunia inavyobadilika, nasi tunatakiwa tubadilike kwa mujibu wa ukusanyaji wa taarifa zetu, kwa sababu sasa hivi kuna tools nyingi za ukusanyaji. Sasa mabadiliko yanaanzia na nini? Na training. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mabadiliko, hatuwezi kuingia moja kwa moja kwenye mabadiliko bila ya kuwa na uelewa wa kile ambacho kinabadilika.
Kwanza kabisa chuo hichi kinatoa mafunzo ya data science and artificial intelligence ambayo tunaita data science and AI, ambayo sasa hivi kidogo ni hadithi kubwa duniani. Watoto wanataka kwenda kisayansi na wanataka kwenda kidata zaidi, lakini tukienda kwenye artificial intelligence wanasema ni akili bandia, yani kuweka kitu mbadala na binadamu, ambapo maisha yanazidi kusonga na dunia inakwenda zake. Ni wakati mwafaka na ni wakati mzuri sana, na lazima nikiri kwamba uwekezaji wa chuo hichi, wale waliofanya maamuzi ya Watanzania, yani kusudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wamekileta chuo hichi hapa, na kama alivyosema pale maprofesa, ni chuo cha kwanza kutoka nje ya India, chuo cha kwanza. Ni muda mwafaka kwa sababu OCGS ni Office of Chief Government Statistic. Takwimu zote zinatolewa pale ni takwimu halisi na takwimu ambazo ni reliable, maana tunazitegemea kwenye maendeleo yote. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuja kwa wakati mwafaka. Unaweza kusema tumechelewa kidogo, lakini ni muda mzuri kwa sababu watapata kuona jinsi gani data wanazikusanya, lakini jinsi gani wanazimanage na kuzifanyia uchambuzi, na pia kuweza kuchambua labda data hii inahitajika zaidi na nani kwenye maendeleo gani, lakini kutoa mrejesho katika wananchi, raia, na pengine nje kwa mataifa ambayo yanatusaidia, mashirika ya maendeleo, labda wadau wetu mbalimbali ambao wanatumia takwimu zetu katika kufanya maamuzi. Naona ni muda mwafaka sana kwa sababu huwezi kusema unafanya maamuzi kama huna evidence, na dunia yote sasa hivi inaongea evidence based, yani uwe na kitu ambacho kinakufanya wewe ufanye maamuzi na ndio uthibitisho.
Na ukiwa